Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow leo kupitia Instagram kama @jrmtitatv, na tuna akaunti mpya kwenye Instagram kama @jrmtitatv TZ. Kwenye Facebook ni J&R Mtita TV na TikTok ni J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Taarifa ambazo zimetufikia kuhusiana na soka la hapa nyumbani ni taarifa kwa umma kutoka klabu ya Simba, ni kuhusiana na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imefanya uteuzi wa kamati mbalimbali kwa mujibu wa katiba ya klabu. Uteuzi wa kamati hizo ni kwa mujibu wa ibara ya 33 kipengele cha 5 na 37 katiba ya Simba ya mwaka 2018. Namba 1 imefanya uteuzi kamati ya maadili, ambapo kamati hii waliopo ni Mr. Charles Kenyela, mwenyekiti wa kamati, Anna Mariale ni makamu mwenyekiti kamati ya maadili, Saleh Pamba ni mjumbe wa kamati ya maadili, Jasper Monyo ni mjumbe wa kamati ya maadili, Dr. Saleh Mwachaka ni mjumbe wa kamati ya maadili. Kamati nyingine ni kamati ya nidhamu. Kamati hii yupo Mr. Suleiman Kova ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, Samson Mbamba ni makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, Dr. Mohamed Ali ni mjumbe wa kamati ya nidhamu, Hassan Hassano ni mjumbe wa kamati ya nidhamu, Peter Mwita ni mjumbe wa kamati ya nidhamu. Na kamati hizi zinaanza utekelezaji wa majukumu yake mara moja kuanzia sasa. Hii imetolewa na bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club leo Disemba 1, 2022. Kwa mwendelezo wa taarifa zaidi fanya kutufollow hapa J&R Mtita TV. Kwenye Instagram pale tunapatikana kama @jrmtitatv, na tuna akaunti ya Instagram nyingine ni @jrmtitatv TZ. Facebook tunapatikana kama J&R Mtita TV, TikTok tunapatikana kama JR Mtita TV. Subscribe hapo chini, lakini pia comment yako ni muhimu sana ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nitoe big thanks sana kwa Emaco Security Systems Limited. Na msimu wa sikukuu tayari umewadia, tunajua matukio mengi ya kihalifu yatakuwa yanatokea. Sasa Emaco wamejiandaa kukabiliana na hilo, na kama ulishawahi kupata hasara yoyote kutokana na matukio ya kihalifu, basi suluhisho limepatikana. Ni Emaco Security Systems Limited. Wanafanya malindo mbalimbali, mbali na kujihusisha kwenye sehemu mbalimbali za malindo, wanatoa huduma ya ufungaji wa CCTV cameras. Wafikie leo Emaco, wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana, mkabala na Voda Shop. Siku zote Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu. Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.